Habari za wakati huu mtazamaji wa Mangoto TV, mimi naitwa Nevumba Abubakari. Karibu sana kwenye Mangoto Updates, na leo tumekuletea taarifa kutoka kwa wananchi wanajangwani Da Young African. Wametoa taarifa kwa umma na inasema hivi: uongozi wa Yanga unapenda kuwakumbusha kuwa ni kosa kisheria kutengeneza au kusambaza jezi na bidhaa nyingine zenye nembo ya timu ya Yanga ambazo hazijatengenezwa na mzabuni wetu kampuni ya GSM. Tunatoa onyo kali na kuwasihi kuacha mara moja kutengeneza au kusambaza jezi na bidhaa nyingine zenye nembo ya timu ya Yanga ambazo hazijatengenezwa na kampuni ya GSM. Hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yote atakayekamatwa akitengeneza au kusambaza jezi feki, kwani kufanya hivyo ni kuhujumu uchumi wa klabu ya Yanga. Tunaomba mashabiki na wanachama wa Yanga kununua jezi na bidhaa nyingine za timu yetu kwenye maduka rasmi yaliyotangazwa na uongozi wa Yanga. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Yanga tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2022. Na hivi ndivyo ambavyo tumekuletea taarifa hiyo ambayo imetolewa na klabu ya Yanga. Mimi naitwa Nevumba Abubakar. Usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Mangoto TV. Bado tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye masuala ya kimichezo, tunayo taarifa pia kutoka kwa kocha wa makipa Simba na wenzake 8 hatiani kwa madawa ya kulevya. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Gerard Kusaya ametangaza watuhumiwa 9 wakiongozwa na mmiliki wa Kambiaso Sports Academy Alhaji Kambi Zubeiri Saif pamoja na kocha wa makipa wa Simba Mwarami Sultani kuhusika na madawa ya kulevya yenye jumla ya kilo za heroin 34.89. Kupitia mahojiano yake na mtangazaji Piers Morgan, mtandao wa Metro umeripoti hivyo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 kupitia exclusive interview na mtangazaji huyo amesema kuwa kuna wakati alijisikia kusalitiwa ndani ya Manchester United, kauli ambayo imetafsiriwa kuwa amemkashifu kocha wa klabu hiyo Erik ten Hag kwa mujibu wa bodi ya Manchester United. Itakumbukwa Ronaldo alitozwa faini ya mishahara wiki 2 kwa mwezi Oktoba wakati alipokataa kuingia kama mchezaji wa akiba dhidi ya Tottenham, huku mshambuliaji huyo akiamua kushuka dimbani kabla ya mechi kumalizika, ambapo kwa sasa United wanatarajiwa kufanya hivyo wakati huu ambapo watakabiliwa na faini nyingine ya pesa hizo. Mpaka sasa klabu ya Manchester United imekataa kuzungumza juu ya kauli ya Ronaldo aliyoitoa kupitia mahojiano yake maalum na mtangazaji. Sasa ipo pia tetesi nyingine ya kwamba wakala wa Ronaldo anaanza mazungumzo na Bayern Munich. Inadaiwa Cristiano Ronaldo kupitia wakala wake Jorge Mendes amefanya mazungumzo na Bayern Munich ikiwa ni moja ya mipango ya kuhamia upande huo kama ataondoka Manchester United. Hakuna tamko rasmi kutoka pande zote. Ikumbukwe kuwa Julai 2022 mtendaji mkuu wa Bayern Munich Oliver Kahn alikiri kuwa walifikiria kumsajili Ronaldo lakini hakuwezekana kwa madai hakuwa anaendana na falsafa hiyo. Na pia Bayern Munich inaweza kubadilisha mawazo hayo na kumsajili Ronaldo kutokana na Sadio Mane kupata majeraha. Kwa upande wa michezo ndio taarifa hizo ambazo tumekupatia kwa upande wa klabu ya Yanga kuhusiana na kupiga marufuku watu kuuza jezi zao, lakini baadhi ya vifaa ambavyo wanavimiliki wao kama Yanga. Lakini mtazamaji wa Mangoto TV, usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Nevumba Abubakar. Kwa upande wa michezo nitasimama kama kiungo mkali kweli kweli.